Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini ah.
Mpaka sasa hivi unafanya nini hapa? Si nilikwambia uondoke?
Ndiyo, uliniambia niondoke. Lakini nawezaje kuondoka nikamwacha mtu alionileta? Meli toka nimemwagiza viatu mpaka dakika hii hajarudi. Ndio nakwenda kwa mjomba wake kule kumwangalia.
Kuhusu Meli msimfuatilie tena, maana kashachukuliwa na mjomba wake. Hivyo basi, mchukue mke wako na yeye mwenyewe muondoke hapa kijijini. Na naomba umwahi mke wako maana yupo kwenye matatizo.
Mbona nichanganya? Unaposema Meli amechukuliwa na mjomba wake unamaanisha nini? Yaani sijakuelewa hapo. Na kuhusu Laika, mbona muda si mrefu nimeachana naye tu nimemwambia kanisubiri kule nyumbani. Tatizo gani tena limempata?
Kipindi anaenda nyumbani kakutana na mjomba. Sasa naona si salama kwake, naomba uwahi nyumbani.
Mambo yashakuwa mengi sasa. Kila anachokifanya linazaliwa tatizo jingine. Sawa, ngoja nimwahi.
Subira, kiukweli tangu nifika hapa nyumbani, kila nikikuangalia unaonekana ni mtu ambaye hauna furaha kabisa. Yaani kama kuna kitu ambacho kinakusumbua katika akili yako. Sasa nikiwa kama ndugu yako, nina haki ya kukuuliza au nina haki ya kujua kitu gani ambacho kinakusumbua kwenye kichwa chako.
Kaka, kiukweli maisha yangu yameharibika sana. Na maisha yangu yameanza kuharibika pindi tu nilipompata huyu mtoto.
Kwa nini? Na unamaanisha nini kusema hivyo?
Mwanaume niliyezaa naye sio mwanaume aliyenioa. Ndio maana unaona nipo nyumbani na huyu mtoto, lakini babake hujawahi kumuona.
Yaani unataka kuniambia kwamba umezaa na mwanaume ambaye humpendi? Sasa umewezaje kuzaa na mwanaume ambaye haumpendi? Ingalikuwa kuna mwanaume ambaye unampenda na unaishi naye. Kwa nini usizae na mwanaume ambaye unaishi naye?
Sio kwamba nilikuwa nampenda mwanaume niliyezaa naye. Sema tu ilitokea mistake. Ndio maana ikawa hivyo.
Pole sana mdogo wangu. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Naomba utege sikio lako na unisikilize mimi ndugu yako. Kuanzia leo sihitaji ufikirie vitu vilivyopita. Hata Mwenyezi Mungu hapendi. Hapendi ulaumu kitu ambacho kimetokea. Tunatakiwa kufikiria kitu ambacho kipo na kinaendelea. Kwa hiyo naomba ufunike ukurasa, fungua ukurasa mwingine. Wewe bado ni mdogo sana. Kwa hiyo hautakiwi kukata tamaa. Bado mbichi kabisa. Eh? Yaani kila mtu au kila mwanadamu haya huwa yanamkumba na sio wewe tu. Kwa hiyo sihitaji uwe katika hiyo hali. Sijui kama unanielewa.
Nimekuelewa kaka.
Uzuri mimi nimerudi nyumbani, tupo wote hapa. Dada yako Shazima naye yupo nyumbani. Kwa hiyo atakuwa anakuliwaza ili kukufanya wewe usahau yote kabisa aliyotokea. Sawa?
Sawa kaka.
Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Basi vizuri kama umenielewa.
Ndio maana hata leo kuna dalili za mvua leo. Kwa sababu umeachia sura yako. Alafu mbona unafanana na Angel?
Yaani sio kufanana, ni kama Angel tu, au ni Angel?
Mimi sio Angel. Yule ni ndugu yangu.
Hey, Mungu we. Maajabu mengine leo kaongea. Kumbe unaongeaga? Ehe, unaweza ukanipa chanzo kwa ajili gani uko unafichaga sura yako?
Naona hauna jambo la kuniambia. Kwa heri.
Hey. Sema wewe mzuri tu.
Nimekutana na ndugu yako, lakini ameniambia kwamba upo kwenye matatizo. Ndio maana nimekuja haraka sana. Hata safari nilipokuwa naelekea nimegairisha.
Mimi mbona nipo sawa?
Sasa kwa nini amenidanganya?
Mimi sijajua. Ila kipindi tumeachana pale, kipindi narudi, nimekutana tena na ule mzee. Na jinsi anavyoonekana, anaonekana kweli ana lengo baya na sisi. Hapa inabidi tufanye haraka iwezekanavyo, tuondoke kwenye maeneo haya.
Inawezekana hilo ndo tatizo lenyewe. Alafu unasema hakuna tatizo. Yule mzee ni tatizo kwetu. Ndio maana ndugu yako ameniambia upo kwenye matatizo. Alafu isitoshe ameniambia tusimtafute Mary. Mimi na wewe tuondoke.
Sawa, inabidi tuondoke. Maana hata mimi yule mzee kaniambia kwamba kamchukua.
Maskini ya Mungu, Mary atakuwa salama kweli?
Nahisi atakuwa salama kwa sababu yule ni ndugu yake, hawezi kumfanya chochote. Lakini shida ipo kwetu sisi, hana ndugu na sisi wote ule, anaweza kutufanyia chochote kile.
Ni kweli. Acha tuondoke kwa ajili ya kuokoa uhai wetu. Naomba muandae mtoto haraka haraka tuondoke sasa hivi tukaangalie kama tutawahi gari ya jioni.
Sisi tumeshajiandaa, tupo tayari kwa ajili ya safari.
Poa, wewe nivae nguo zingine basi tuondoke.
Samahani Mudi wa kukusumbua. Kuna mtu amenielekeza. Ameniambia kwamba wewe ndo unajua kijiji alicho Laika.
Ni kweli napajua kijiji alicho Laika. Na pia anapoishi, anapokaa napajua. Huwa naendaga mara kwa mara sana kule kijijini kufanya biashara ya mashamba. Vipi, ulikuwa na shida naye sana?
Mimi nilikuwa na shida ya kufika kwenye hiko kijiji. Na huyo mtu niliyekwambia nina shida naye sana. Hivyo naomba unisaidie kunipeleka.
Sawa, nitakupeleka. Lakini ingekuwa vizuri sana ungeniachia chochote kitu, maana mimi mwenyewe huku mjini na mishe zangu nyingi za kufanya. Kwa hiyo siwezi kupoteza muda wangu mimi huku nikupeleke kule. Ingekuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kama una chochote labda cha kunipa fresh.
Lakini mimi nina nauli tu ya kwenda huku kwenye hiko kijiji. Sina pesa ya kukupa, naomba unisaidie.
Ningekusaidia dadangu, lakini sasa jaribu kufikiria na mambo mengi ya kufanya huku. Pia sisi kukupeleka huko afu nikaacha mambo yangu mimi huko. Hivyo kama unasema ni hela unayo kuendea huko, pia unaweza kujiongeza, wewe ni mwanamke.
Sawa, nimekuelewa. Wewe umesema kwenye hiko kijiji ni kwenu. Basi nitafikia kwenu, nitakupa unachokitaka na wewe utanipeleka ninapopahitaji.
Basi fresh, wewe kajiandae, utanikuta hapa hapa. Kisha tutaenda huko unapotaka.
Basi sawa.
Poa, usizingue basi.
Hii funguo ataikuta hapa. Hakuna chochote ulichosahau ndani?
Hapana Loni, sijasahau chochote kile. Maana kipindi nakunja nguo nilikuwa makini sana, si unajua tena.
Usije ukasahau hata nguo ya mtoto. Maana ukisahau nguo ya mtoto itakuwa tatizo kwa mtoto. Tunamfahamu yule mzee?
Ndiyo.
Tuondoke.
Wewe vipi, mbona umechelewa hivyo? Yaani nimekaa na kusubiri hapo mpaka nimelala. Nishakata tamaa kabisa.
Samahani, nilikuwa napanga nguo za mtoto, si unajua tena.
Basi baridi, maana muda kidogo umeenda, labda tukasubiria pale gari za jioni pale. Tutapata fresh.
Sawa.
Baridi. Zetu kweli.
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena mefika, ila majaribu hadi nachoka, licha kujaribu hadi kule, nikiamini furaha tapata, yani imekuwa kazi bure, yani ndo kwanza shida napata. Mtoto kiume kwangu bado sijapata, ndo kabisa furaha yangu inazorota, bila kujua kumbe Mungu ndalonipa, na mkufuru sana hadi naogopa. Kwa nini unafata kiapo cha mila za zamani?
Nini?
Kichwa kinauma.
Kinauma sana.
Kichwa.
Sikia, sikiliza. Twende hapo mbele tukaangalia kama tutapata msaada. Sawa?
Nilijua tu kwamba litatokea hili. Na mimi siwezi kukubali ndugu zangu wapotelee kwenye hichi kijiji. Nipo tayari hata kufa mimi. Ngoja niende kwa huyu mzee, nikajua anapanga kitu gani.
Odi. Wenyewe hapa hawapo, ila naona mlango ameuacha wazi. Tunafanyaje sasa?
Mimi sielewi.
Kwani kichwa chako bado kinauma sana?
Yaani kinauma, nahisi yani kama kuna kitu kinachoma choma hivi. Yaani najisikia vibaya.
Sikiliza. Acha tupumzike hapa. Mwenyewe akirudi tutamuelezea.
Sawa.